Wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena, nataka niongelelee about wazungu wa Amerika. Wazungu by the way, ukiwaangalia hivi ukuja hapa Amerika wote wanaongea kizungu. So unlike sisi vile unasikia kuna Mkamba, kuna Mkisii hapo, kuna mnini. Mara mingi hawana hizo, sisi tuna tribes na nini na traditions zetu na nini. Other than sijui usikie msee ako na accent different na huyu msee mwingine, ni hard ujue huyu ni mzungu aina gani. So ile kitu nitakuwa nikicover mazee kwa hizi parts kadhaa nitafanya. Nitakuwa nikicover some of the fundamental things. Ndio ukisema unataka kudate mzungu, ujue ni mzungu aina gani, na unauliza maswali, unauliza hizi maswali by the way. Juu bila kuuliza maswali hautajua. Sawa sawa. Topic ya kwanza tutacover ni politics, kwa sababu hii inaweza kuwa politics sana mtu wangu. Politics ni kitu kingine inafanya watu wanagongana sana kwa relationship, especially interracial. Yaani wewe unakuja hapo unaoa mzungu na ujui political nini zake, ujui amesimama kwa nini gani. Hapa America politics ni kitu kingine tricky sana. Ikifika gani time ya politics mazee, hapo ndio unaonaga mazee wakigongana, Wakristo na wanini wana argue iko real hapa hivi majuu. Sawa? Kuna parties mbili. Kuna hako ka katikati lakini akana watu wengi. Sawa? Kuna mainly Democrats ni enye ni left wing, alafu kuna Republicans wenye ni right wing. Sawa? Hawa ndio wanaitwa, hawa wana representiwa na red, hawa wana representiwa na blue, hawa wana representiwa na elephant, ndovu, hawa wana representiwa na donkey, punda. Sawa sawa. Alafu so generally hawa wanajulikana kama conservative, hawa wanajulikana kama liberals. Kuna ikikuja ni politics mazee, Democrats na Republicans, kuna some very key nini things, lakini ukiangalia sasa sana hawa Republicans ndio mtu ukuuliza, by the way, wewe una nini gani, views zako ni gani, unauliza hizi vitu juu ni very important, zinaweza build basis ya relationship yako sana, na inaweza affect relationship yako sana. So mtu Republican huyu ni mtu ana believe na story na kukuwa na individual freedoms and rights and responsibility. Yani usikia kama sijui Second Amendment, the right to bear arms na nini, yani huyu ndio hawa wana believe na individual rights and responsibility. Hawa mazee, hawa sio Democrats. Hawa sio wengi, hawa sio Democrats, wao wana believe na nini? Wao wana believe na story na community, social, yani uki classify unaweza classify kama capitalist na socialism kiplani, si wote, but kiplani ukiweka ni kuwa hivi yani. So ukiangalia sana Kenya as a country na vile si tunaishi, ikifika ni hiyo ni tunaanguka sana hapa kwa Democrat than vile tunaanguka hapa hivi capital hapa kwa Republicans. Sawa sawa. So lakini very different by the way opinion ndio mimi nataka tu nikuelezee, alafu get into depth na huyo mzungu unaongea naye, muulize maswali mingi, alafu utakaa mkujua nini, utakaa mkujua yeye anasimama side gani, uko sawa na zile vitu anasimamia ama hauko sawa na zile vitu anasimamia. Sawa. So tukuja kama ni government spending. Government spending yani ile ni nini, gava ina nini do. Hawa Democrats hawapendi, hawa wapendaga decreased government spending yani, alafu Republicans wana believe na increased government spending, yani ile to equip military, to kuange ready just in case, yani government spending inakuwa ndio unapataga hapa, yani wanapigananga hivyo, unacheki sasa vile Trump alikuaga, wao wanataka government spending ikuwe high ndio ati America ikuwe, unaona sasa, ikuwe strong na nini, wako ready military nini, alafu lakini hawa Democrats wao ni wale wa matroops tulikuwa tumewapeleka pale Afghanistan, huanza ku withdraw matroops na nini na kadhalika. So hiyo spending ni kitu kingine, ni kitu moja hapo hivyo. Alafu kuna taxes. Taxes hawa Republicans wao wana believe ati haufai hii ina yani wana believe na kitu kama ka flat tax rate. Kila mtu anafaa kulipa tax equally. Lakini hapo kuja hapa kwa Democrats wao wana believe aje? Wana believe ati mazee wana believe na progressive tax rate. Yaani wale watu wa rich zaidi ndio wanafaa kuwa wanalipa ile tax mingi zaidi. Hiyo ndio alafu sasa Tax system tuko nayo sahii ni progressive, so that means the more unatengeneza, the more taxes unalipa. Hizi ni vitu maze una nini. Alafu sasa tunakuja maze, tunakuja kwa gava amani vile gava inafaa kuwa involved. Hawa Republicans maze hawataki gava ikuje ingilie vitu ati sijui nini, oh, ati gava ina wao wana believe sana na individual rights na responsibility. Yani alafu kicheki hawa Democrats, wao wanataka gava ikuje ikuwe involved kwa programs, kwa nini, ku run health na nini. Uanza kusikia story na nini ikuja kama ni kwa food stamp. Unaona food stamp, yani hawa Democrats wanataka mazee, mtu akipata mashida patieni watu usaidizi wakipata mashida na nini. Republicans nao ni ile story ya kila mtu achukue responsibility yake. Tusianze hapa sijui oh, watu wanakuwa lazy ati oh sijui nini, mnaanza kuwapatia food stamp mkiwasaidia hizi vitu za sa hao ni Republicans, hawataki story ya histo juu wanataka kila mtu akuwe na responsibility yake. Chukua msalaba yako. Hizo ni vitu zina shaping akili ya watu na vile watu wana nini. Ikikuja sasa ni story na nini, ikikuja sasa ni story na nini, hawa si wa maleta, si unajua hawa si wanachezanga offside. Most Democrats wana nini, wana accept hawa si wanacheza offside, hawa si wa maleta, mnawajua. Alafu Republicans kuna some hata si most, ni some Republicans, some of them wana oppose story. Yeah. Unaona kama sasa vile Uganda iko illegal, yani wao some of them wana nini. So hizi vitu zinaingiana, mtu wangu, zinaingiana sana. Unapata okay, Kenya iko hivi ama Afrika iko hivi nini iko so hawa Republicans wako kiafrika, unaona wako kiafrika, yani kiuganda. Unaona vile Uganda ni illegal kufanya hiyo story, Kamau na Kamau. Alafu nini hapa hivi hapa nini Democrats wako open, willing wengi, some of them wako open, wako willing na nini, sawa. Hiyo ni nini. Ikikuja sasa ni story na kutoa ball, story na kutoa ball hawa say so hawa ni liberals ya, wako easy, hawako nini, hawako conservative, wako nini. So ikikuja kwa nini, wao wanataka ikuwe legal, mtu dem akitaka kutoa ball anaenda anatoa ball anywhere anataka. Republicans nao wako some of them wana oppose hiyo story ya kuni, wanataka ikitu ikuwe illegal, watu wasiende kutoa ball na nini. Na hiyo ni some, si kila mtu, some of them wanasimama na hizo party. But hizo ndio some of the differences mazee zinakuja zina nini, zinakuja zina formulate vile watu wanafikiria. So ukianza hivyo mtu wangu utapata ikifika ni religion na nini, utapata more likely our say Republicans wako na faith, wanaweza ongea, wanaongea story ya Jesus na nini more than likely, more si ati wote, more likely utapata Republican ndio wataongea story ya nini ya Jesus na nini. Democrats si sana sana, si sana sana, less likely hivyo. Lakini so hizi vitu maze, hizo ndo some of the points za kunini, yani ukiangalia unajua okay, huyu msi anaegemea side gani so ukiangalia kikenya, Kenya kuna vitu mazee zinaingia kwa Republican hapa right, na kuna vitu zinaingia hapa kwa Democrat. Lakini hiyo ndio inafanya mazee politics ya America ikuwe so complicated. Kwa nini? Kwa sababu ukichagua party moja unafaa kusimama na hiyo party. Ukisema wewe hii Republican, unasikia hii Republican ifike story ya itakuwa more likely upate wase wako na faith na God na Jesus, ndio hii Republican. Alafu to the same same nini, same same nini unapata kuna hawataki watu wako na shida wapate usaidizi, wanataka mtu wewe mtu wangu chukua msalaba yako uende. Yaani kuna vitu zinaingiana mazee, kuna vitu zinaingiana inafanya politics, so juu lazima usimame hapa ama usimame hapa. Si kama Kenya, sijui kama upendi philosophy ya huyu unaweza ingia. Hakuna hizo mavitu kubwa kubwa zinafanya kuna kwa different. So ukidate mzungu, chapeni kwanza, ni mzuri sana kuchapa story ya politics, ujue mahali mtu anasimama.
Juu mahali mtu anasimama, juu hizo vitu zinakujanga mazee, mtagongana kwa relationship, mtagongana kwa relationship kulingana na mtu ana believe na nini. Sawa, politics number.